Na mara nyingi wanaosimama dhidi ya viongozi wao huweza wakawasingizia mpaka yale mambo ambayo hawanayo, wakawapagaza nayo. Kwa lugha ya kileo iita propaganda. Kama vile kwa mfano Ikhwanul Muslimin, na wapeni mfano hai, walikuwa na njama kubwa sana za kuangusha serikali ya Saudia hivi karibuni na kuigawanya ile nchi, na wao wana hikd na chuki mbaya sana dhidi ya nchi hii. Wameeneza propaganda nyingi, na wakiteleza tu kidogo, hakuna watu wanaoeneza yale matatizo yanayotokea katika ile nchi kama mfano wa Mashia na Ikhwanul Muslimin. Na wewe chunguza, utakuta wengi wanaoizungumza vibaya hii nchi, pamoja na kuwa hatusemi kuwa iko kamili, hawana makosa, lakini ukitizama katika huu ulimwengu, ukisema kuwa kwa mfano wajificha tu, lakini mabaya pia yako huko, basi afadhali wao wajificha, huko kwenu mwafanya hadharani wazi wazi. Mfano yani tuseme. Almuhim, Allah wasamehe yale makosa yaliyoko na waongoze viongozi wa kule, waelekeze katika khair, wawe ni rehma kwa raia wao. Lakini nitawapeni huu mfano. Mikakati imepangwa kuangusha ile daula. Allah akajalia akaingia waliul ahd Muhammad ibn Salman, wafaqahu Allah likulli khair. Propaganda zikaanza kuenezwa kuwa huyu ni kijana mdogo, babake ampenda zaidi, ndio maana amemweka, hafai, amepandikizwa na Mwamerikani huyu. Kuona zile propaganda zote zilizokuwa zaenea, ilikuwa ni Ikhwan Muslimin ndio wanaozieneza. Pengine mtu anaweza kuwa ushahidi gani? Nitawapeni ushahidi. Kuna kijana mmoja Ikhwani ambaye aliachana na Ikhwan Muslimin, alikuwa katika media ya Ikhwan. Asema mimi hapa nilikuwa na hilo faili la kuharibu jina la Waliul Ahd Muhammad bin Salman. Akazungumza wazi na faili ile hapo, tulikuwa tukimbandika hili hana hili, lakini tuwakinaisha watu kuwa analo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kiongozi ambaye amebwatua mitego yetu yote kama huyo. Mpaka ikaja ikatangazwa kuwa akipatikana mtu yuko katika kundi la Ikhwanul Muslimin, huyo ni gaidi. Wakapigwa X, Ikhwan Muslimin, As-Sururiya na Tabligh. Jamaa wakapandwa na hasira na mori sana. Na wale mashekhe bandia wale wanaojifanya jifanya wale wakizungumza serikali kwa ubaya. Wewe ngoja kitu kimoja, jiweke katika nafasi ya yule kiongozi, kisha kuna mtu ataka kuangusha nchi yako, utamfanya nini? Basi bwana, usifanye hivyo, utakamatwa koo, utiwe ndani mpaka ukome. Usicheze na serikali, huna nguvu wewe ya kuweza kupambana na serikali, usijidanganye. Tena nawaambieni, kesho ukawa wewe ni khatibu wasikilika ukajifanya yule kiongozi wala senti za watu, utaona wewe ndio hutuba yako ya mwisho. Oh, muoga. Kuna uoga na kuna tahawur. Unajua tahawur? Usiwe mpumbavu. Eti gari la jambio kesho kati barabarani, ngoja naonyesha alinigongi. Hiyo ni tahawur, si ushujaa, ni ujinga. La tuanid man idha qala fa'al, simfanyie inad kiongozi. Akitaka atakutia ndani, uteswe huko ndani. Hakuna watu ambao hawataki mchezo na kile kiti chao kama viongozi, usikaribie kabisa. Almuhimu, wakaanza kukamatwa mmoja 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 mmoja, tiwa ndani, tiwa ndani. Kumbe kila mmoja ana yake alikuwa iwa yapanga. Sasa yoyote anayesimama dhidi ya mtawala mara nyingi utampata ni muongo, Mpaka mwisho humpagazia uongo yule kiongozi ili watu wamuone ni mbaya. Na hivi ndivyo inavyofanyika mara nyingi. Yale yanayozungumzwa kuhusu viongozi utakuta ni uongo tu, na kukiwa na ukweli basi ule ukweli pia utafanya nini? Utaongezwa na uongo mwingine ili uzidi kuonekana mbaya. Hamko mbali nyinyi. Idi Amin rahimahullah alikuwa kiongozi wa Uganda, sio rais. Ukiwauliza Waganda wenyewe alikuwa vipi, ni tofauti na vile walivyomfanya wa magharibi kuonekana katika ulimwengu. Nakumbuka sisi watoto tukiambiwa kuwa kuna sinema so wameitengeza Idi Amin yuwala watu, kazi yake yaweka watu kwenye friji, si aweke ng'ombe basi ndo amle vizuri ama mbuzi. Nyinyi mna akili? Ati aeka nyama za watu kwenye friji yuwala tu kwa sababu alikuwa ni Muislamu. Unaona, alikuwa Muislamu na aliwapiga vita wao. Wakaona tufanye propaganda tuharibu jina lake, maskini hayuko, yote ya uongo mtupu, uongo tu, kamsingizia wakamharibia jina tu, na watu wakaamini kweli kwa hivyo. Na wangapi na wangapi. Sisi tunakumbuka tukiwa vijana bado tusoma thanawi kitu ama mtawasita, tukiambiwa Malik Fahad ni kafiri, apinga Uislamu kadha wa kadha hivi na hivi, kisha zikiletwa swala mavideo na nini, hakuna watu waliodhulumiwa katika viongozi kama viongozi wa mamlaka. Maskini kwa ule huruma wake, one huruma. Ukule Afghanistan kuna vita, daam yatoka mamlaka, kisha wao makafiri na huku wale mujahidina. Alhasil, hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo wewe chunga kijana, chunga. Si mtawala wamtakia nini? Watafuta mnyama mdogo anamkia mrefu, hata ukija ukimkamata upati nyama yoyote, wajisumbua tu bure. Kaa chini, tafuta ilmu, somesha, utafaidisha umma. Ikiwa una hamasa sana, hifadhi Qur'an. Zikipita zile hamasa, maliza Qur'an. Ushamaliza wewe, onyesha hamasa zako. Wewe waweza kuhifadhi Bukhari, wewe ashika Bukhari, hifadhi. Ukihifadhi na hasira mpaka mwisho, hifadhi na Muslim. Ukimaliza viko vingine njoo uliza, tutakwambia hifadhi hiki, hifadhi hiki. Kesho zile hamasa zako zikishaisha, utakuja kuwanufaisha umma. Ama hizi hamasa za kikhawariji hizi hazikufai chochote. Wangapi katika vijana wamekwenda bure balashi. Kwa huyu bwana